Majuto.
Yeah, Majuto ambapo ulikuwa unazungumzia sasa, story imekaaje kaaje humo ndani?
Stori inamhusu binti ambaye alikuwa na ndoto kubwa, baba yake alimsomesha vizuri. Binti mwisho wa siku amemaliza mitihani yake, amefaulu vizuri, lakini kwa bahati mbaya siku ambayo baba yake anataka mwekee party ndio siku ambayo anagundulika na mimba. Kwa hiyo ikabidi afukuzwe nyumbani. Katika kufukuzwa ile wakamwelekeza bi mkubwa wake akamwelekeza inabidi uende kwa mama mdogo wake, lakini binti zile hasira akaamua aende kujitafuta yeye kama yeye. Kwa bahati mbaya akutana na vijana wahuni mtaani. Kwa hiyo ndo anaangukia kwa kijana mmoja hivi anamsaidia, mwisho anakuwa wapenzi, lakini kijana anakuwa muhuni sana, kibaka wa mtaani.
Okay. Bali filamu fulani hivi ambayo naamini itakuwa na ubora mkubwa sana. Tunaenda kujifunza kitu gani au unaenda kutuelimisha kitu gani hasa?
Kitu kinachofundisha mle, cha kwanza kinazungumzia jinsi watu wanavyopoteza ndoto zao. Pia wazazi wakali wanavyoharibu maisha ya watoto wao. Pia inazungumzia vijana ni jinsi gani wanavyoingia kwenye ukibaka bila kupenda kwa sababu ya maisha magumu.
Hii umeichora mwenyewe au kuna mtu ambaye aliweza kuiandika script?
Naiandika
Wewe mwenyewe. Kuna sehemu ulijifunza au ni talent ambayo unayo toka muda?
Ni talent ambayo ninayo toka shule ya msingi kuandika story.
Bwana, hongera. Unajua kuna watu wana talent, wana ndoto lakini wanashindwa kuzitimiza au kuzifanya. Wewe umewezaje?
Ni kujiamini tu, mimi naamini kujiamini.
Okay.
Yeah.
Bwana, sawa. Tupo na bibie.